Familia moja katika kaunti ya Kisii inasononeka kufuatia kutoweka kwa jamaa wao kwa njia ambayo haieleweki. Ezekiel Machuki aliyekuwa mhudumu wa bodaboda alitoweka mwezi Novemba mwaka jana. Mamaye Machuki anadai kwamba afisa wa kikosi cha ulinzi cha Kenya ambaye pia alikuwa rafikiye anaweza kuwa na taarifa kuhusu aliko baada ya kumwitisha Ezekiel shilingi 400,000 akiahidi kumsaidia kupata kazi katika jeshi. Kesi hiyo iliripotiwa kwa utawala na afisa huyo akahojiwa na idara ya upelelezi wa jinai, lakini Machuki bado hajapatikana. Familia hiyo sasa inaomba msaada ili kumpata jamaa wao.
Sasa huyu kijana alikuja paka hapa nje, nikaambia kijana aenda mtolee 400,000, akaenda akatransfer kwenda kwa akaunti yake 400 since 2019. Tulikuwa nafaa niandikie kijana, hakumwandika. Nikimpigia simu ananiambia pesa nilipeana kijana, hajawahi kuambia.
Alikuwa anataka kumwandika jeshi. Sasa huyo mwenye alipewa pesa ni kama alikuwa anapea huyu mwingine, akimwomba hiyo pesa arudishe, alikuwa anatoa vitisho fulani hapo. Sasa mi ningependa kama ni yeye amrudishe pesa, sisi hatuna haja nazo.